حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المفسر رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلوم شريفة في الدارين، آمين. Tunaendelea na Suratul Hajj. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udhina lilladhina yuqataluna, wamepewa ruhusa wale ambao wanapigwa vita ambao ni waumini, biannahum, kwa sababu dhulimu, hakika wao wamedhulumiwa. Wa inna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu, ala nasrihim, juu ya kuwanusuru, la qadir, ni mweza. Aya hii ni pale ambapo tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba washahamia Madina, na bado hali ya makafiri walipoamua sasa kuendelea kuchukua mali zao walizoacha Waislamu na kwenda kuzifanyia biashara Sham, na huku ikawa masahaba wanamuuliza Mtume mara kwa mara, lini tutaruhusiwa na sisi kuwapiga? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii kuwa wamepewa ruhusa wale ambao wanapigwa ili na wao waweze kuwapiga. Alladhina ukhriju min diyarihim, wale ambao wametolewa katika majumba yao ambayo yalikuwa Maka, bighairi haqqin, bila ya haki, illa an yaqulu, isipokuwa sababu yake ya kutolewa wao ilikuwa ni kusema nini? Rabbuna Allah, kuwa mola wetu ni Allah. Walaula daf'u llahi nnasa ba'dahum ba'dha biba'd, na lau si Mwenyezi Mungu kuwahifadhi baadhi ya watu na baadhi, lahuddimat sawami'u, basi zingevunjwa. Sawami ni majumba ambayo wanafanyia ibada wale mapadri, wa bi'un, na makanisa, wa salawatun, na majumba wanafanyia ibada Mayahudi, wa masajidu, na misikiti waliosalia Waislamu, yudhkaru fiha ismu llahi kathiran, pale panapotajwa jina la Mwenyezi Mungu sana. Wala yansuranna Allahu man yansuruh, na atamnusuru Mwenyezi Mungu yule mwenye kunusuru dini yake. Inna Allaha laqawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu kwa waja wake na ni mshindi mwenye kuwahifadhi kwa ufalme wake na uwezo wake. Na aya hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi hayo majumba ya ibada ikiwemo misikiti na makanisa, ni pale ambapo hao makafiri hawakubadilisha ile dini yao, ama kuwa sasa wamekuwa tayari hao waliokuwa si Waislamu ambao ni Ahlul Kitabi, ikiwa ni Manasara, ikiwa Mayahudi, wamebadilisha ile dini aliyowaletea Mwenyezi Mungu, basi hii aya hii hapo imeshafutwa, haihusiani na hao. Kwa hiyo dafu huko Mwenyezi Mungu kuzikinga ni wakati ule ambapo alikuwa akifuata ile dini, sawa. Alladhina, wale ambao in makkannahum fil ardi, ikiwa tutawamakinisha hapa ardhini, maana kwa kuwanusuru juu ya maadui wao, aqamu salata, basi wanasimamisha sala, wa atau zakata, na wanatoa zaka, wa amaru bil ma'rufi, na wanaamrisha mema, wanahau anil munkar, na wanakataza maovu. Walillahi aqibatul umur, na kwa Mwenyezi Mungu ndo kuna mwisho wa mambo, maana yake atarejea kwake kisha atawalipa. Wa in yukadhibuka, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in yukadhibuka, na ikiwa anakukadhibisha hao makafiri, faqad kadhabat qablahum qaumu nuhin, basi hakika wamewakadhibisha mitume kabla yako.
Watu wa Nuhu, wa Adun, na watu wa Nabii Allah Hud, wa Thamud, na watu wa Nabii Allah Saleh, wa qaumu Ibrahim, na watu wa Nabii Allah Ibrahim, wa qaumu Lut, na watu wa Lut, wa ashabu Madyan, na watu wa Nabii Allah Shuaib. Wa kudhiba Musa, na akakadhibishwa Musa na wale watu wa Misri wasiokuwa Banu Israil. Fa amlaytu lilkafirina, basi nikawaachia nikawapa muda makafiri kwa kuwacheleweshea adhabu. Thumma akhadhtuhum, kisha nikawachukua kwa adhabu. Fa kaifa kana nakir, basi ilikuwa namna gani kule kukanusha kwao kumewapelekea na kuadhibiwa. Hizi aya au aya hii hasa ni aya ambazo analiwazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuambiwa, ikiwa unahisi watu wanakukadhibisha wewe, basi huko kukadhibishwa tayari washakadhibishwa mitume iliyopita. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu alikadiria liwepo, na ni kawaida jambo lolote la haki ndio hupingwa. Batil mara nyingi inapita haraka, lakini haki inachukua muda kusimama, kwa sababu ikisimama imesimama. Kwa hiyo batil mara nyingi watu wanaipitisha tu, hawaipingi, wanaona kawaida. Na ndio maana ukiwa upo pahala unafanya jambo la kheri na ukikuta hakuna mtu anakupinga, hakuna mtu anakuhusudu, basi ujue huna unalolifanya. Lakini ikiwa uko pahala unafanya jambo la kheri, basi ikawa watu wanatafuta njia za kukupinga, watu wanatafuta njia za kusema, watu wanatafuta ila, basi ujue kuna athari nzuri inayopatikana. Tumefahamiana hapa? Hata kama wewe ni imamu wa msikiti, ukiwa unataka kujua kama wewe unapendeza kwa watu au hupendezi, tizama wanayokupinga. Ikiwa watu wanakupinga, basi ujue wewe kuna jambo zuri unalifanya. Lakini ikiwa wewe upo tu, watu kila mmoja anakufurahia, basi ujue hapa kuna tatizo, huna unalolifanya. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo usitegemee katika jamii kuwa utakubalika na wote. Tegemea katika jamii utapingwa na watu wote, watakayokubali ni wachache, kwa sababu hivyo ndivyo mitume walivyokuwa. Mitume, hakuna mtume aliyekubalika katika kaumu yake wote, hakuna. Jamaa, wanayemkubali ni wachache, wanayempinga ni wengi, lakini baadaye wanabadilika kidogo kidogo, na wengine ndio wanabakia hali hiyo hiyo. Mfano kama Nabii Allah Nuh kalingania watu miaka 950. Miaka 950 si maskhara, miaka 950 si kidogo, mingi kweli kweli. Na anachowalingania wao ni kitu kidogo tu, wamwabudu Mwenyezi Mungu. Hajawaamrisha sala wala zaka wala funga wala hija. Miaka 950 kapata watu wangapi? 83 tu. Watu wangapi? 83, miaka 950. Hebu fikiria hawa watu walikuwa na moyo uliokuwa mgumu kiasi gani? Sasa usitegemee ukiwa unataka jambo la kheri ukakubalika tu moja kwa moja. Wewe usichoke, fanya jitihada, walinganie watu, hasa katika mambo yetu ya dini haya. Sasa hivi tukianza kuzungumza mambo ya dini tutasikilizwa, mtu atatia hapa, akitoka nje ishatoka. Lakini wewe ambao unawalingania, wewe ambao unawaelekeza, usichoke. Leo ambie, na kesho tena, na kesho kutwa tena, na kesho na kesho, hivyo hivyo, wewe endelee kuambia. Utafahamu bana, ipo siku Mwenyezi Mungu akijalia maneno yako yakiwa ni ya haki na maneno yako ikiwa unasema kwa moyo wako kwa ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi yatafanyiwa kazi. Anasema fakaayin min qaryatin, basi miji mingapi ahlaktuha, tuliangamiza, wa hiya dhalimatun, iliyokuwa imedhulumu, ambayo ilikuwa makafiri watu wake. Fahiya khawiyatun ala urushiha, basi imeporomoka katika nguzo zake au sakafu zake, paa zake. Wa bi'rin mu'attalatin, na ngapi katika visima vilioachiliwa baada ya kufa watu wa mji ule. Wa qasrin mashid, na majumba yaliyokuwa makubwa yaliyokuwa ya juu, lakini maadamu hawaishi watu, yamekaa majumba yamekuwa ni tu magofu tu. Afalam yasiru fil ardi, je, hao makafiri wa Maka hawatembei ardhini wakaona? Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wakawa na mioyo yenye kufahamu, au adhanun yasmauna biha, au mashikio wakasikia habari za wale waliotangulia. Fa innaha, basi hakika habari hizi, la ta'mal absaru, Haifanyi upofu wa macho ukawa huoni, la, walakin ta'ma alqulubu allati fi sudur, lakini inatia upofu mioyo iliyokuwa ndani ya vifua. Ndio kwamba mara nyingi haki mtu sio kama haioni kwa macho yake, haoni kwa ule uoni wa ndani wa moyo wake. Kwa ukijikona wewe haki huioni kwa uoni wa ndani, ujue wewe una mtihani. Wayastajilunaka bil adhab, na wanataka haraka haraka wateremshie adhabu. Walikuwa makafiri wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yako wapi yale unayotuahidi kwa Mwenyezi Mungu atateremshia mawe, atatufanyia hivi, atatufanyia hivi, yako wapi? Walan yukhlifa Allahu wa'dahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu kwenda kinyume na ahadi yake. Wa inna yawman inda rabbika, na hakika siku moja katika hiyo siku ya adhabu, siku ya Kiyama, hiyo moja ni sawasawa ka alfi sanatin mimma ta'udun, ni sawasawa na miaka 1000. Kwa hiyo hawa wanaotaka adhabu ije haraka wajiandae tu, siku moja ya adhabu ya Mwenyezi Mungu sawasawa na miaka 1000 ya wao. Wakaayin min qaryatin, basi ngapi katika miji, amlaitu laha, nimewaachilia, wa hiya dhalimatun, hali ya kuwa madhulum kwa kufuru, thumma akhadhtuha, kisha nikaichukua kwa kuiadhibu, wa ilayya almasir, na kwangu ndo narudi. Qul, waambie hao, ya ayuha nnas, enyi watu wa Maka, innama ana lakum nadhirun mubin, hakika mimi ni mwenye kuwaonya tena kuwawekea wazi mambo. Falladhina amanu, basi wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, lahum maghfiratun, watapata msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa rizqun karim, na riziki iliyokuwa tukufu ambayo ni pepo. Walladhina sa'u fi ayatina, na wale waliokwenda mbio katika aya zetu kuzibatilisha, muajizina, maana yake hawana la kufanya, ni wenye kushindwa tu hao. Ulaika ashabul jahim, hao ni watu wa motoni. Wama arsalna min qablika min rasulin, na hatukutumiliza kabla yako mtume, wala nabiyin, wala nabii, illa idha tamanna, ila pale ambapo anawasomea ile wahi, alqa shaitan fi umniyatihi, anatia sheitani katika mioyo ya wale wanaosikiliza. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, basi Mwenyezi Mungu anafuta anabatilisha yale anayoatilia sheitani shaka. Thumma yuhkimu Allah ayatihi, kisha anathibitisha Mwenyezi Mungu aya zake. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yale anayofanya sheitani na mwenye hikma katika kuunda mambo. Aya hii wamefasiri baadhi ya ulama kwa tafsiri ambayo maulama wengi wameibatilisha, na wamedai baadhi ya watu kuleta kisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwasomea makafiri aya afaraitum lata wal uzza wa manata thalithata ukhra, kisha shetani akapitisha maneno katika mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaongeza maneno ambayo hayamo ndani ya Qur'ani, kusema tilka algharaniqul ula wa inna shafa'atuhunna laturtaja. Basi wakafurahi wale makafiri kwa kuwa shetani amemchezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa hichi si kweli kabisa. Wanavyuoni wamepinga moja kwa moja kuwa hakuna kitu kama hicho, kwamba na shetani hana nguvu juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala mitume. Kwa hiyo hapa tafsiri sahihi ni hiyo, kuwa anaposoma mtume yoyote wahi kuwapelekea watu wake, shetani anatilia shubha au anatilia shaka kwa wale wanaofanya nini, wanaosikiliza, tamam, na kuambia kuwa huu ni uchawi, hii si haki. Tamam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayansakhu Allah, Mwenyezi Mungu anafuta yale aliyoatilia shetani katika mioyo yao. Thumma yuhkimu Allah ayatihi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha zile aya zake katika mioyo ya hao waumini. Wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqi shaytan fitnatan, ili ajalie yale anayoatilia shetani kuwa ni fitna, mtihani. Lilladhina fi qulubihim maradun, kwa wale katika mioyo yao pana maradhi ambayo ni shaka na unafiki. Walqasiyati qulubuhum, na wale mioyo yao ilikuwa haikubali haki. Wa inna dhalimina, na hakika wale makafiri, la fi shiqaqin ba'id, hakika wako Sallallahu alaihi wasallam wako mbali. Waliya'lama alladhina utul ilma, na watambue wale waliopewa Qur'ani, annahu alhaq min rabbika, huwa hii Qur'ani imetoka haki kutoka kwa Mola wako. Fayu'minu bihi, basi waamini. Fatukhbita lahu qulubuhum, basi tulizane kwa hiyo Qur'ani mioyo yao. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, lahadin ladhina amanu ila siratin mustaqim, ni wenye kuwaongoza wale walioamini njia iliyonyoka. Wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin, wala hawachukua wale waliokufuru katika shaka, minhum, kutokana na hiyo Qur'ani, hatta ta'tiyahum saa'atu baghtatan, mpaka inawajia kiyama ghafla moja, au yaatiyahum adhabu yawmin aqim, au iwajia adhabu siku ya Badri. Almulku yawmaidhin lillah, ufalme siku hiyo ya kiyama ni ya Mwenyezi Mungu. Yahkumu bainahum, atahukumia baina waumini na makafiri. Falladhina amanu wa amilu salihat, basi wale walioamini na wale waliotenda mema, basi fi jannati naim, wataingia katika pepo zenye neema. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru wale, wakadhabu biayatina, na wakakadhibisha aya zetu, faulaika lahum adhabun muhin, basi wao watapata adhabu iliyokuwa ina udhalilifu ndani yake. Walladhina hajaru fi sabilillahi, na wale waliohama katika njia ya Mwenyezi Mungu kutoka Maka kwenda Madina, thumma kutilu, kisha wakauliwa, au matu, au wakafa wenyewe, la yarzuqannahumullahu rizqan hasana, basi Mwenyezi Mungu atawapa riziki iliyokuwa nzuri ambayo ni pepo. Wa inna Allaha lahuwa khairu raziqin, na hakika Mwenyezi Mungu ndo mbora wa kuwaruzuku. La yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu, basi atawaingiza pahala walipokuwa wanaridhia ambayo ni pepo. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, la alimun halim, basi ni mjuzi na ni mpole kwa mambo, ni mjuzi kwa nia zao na ni mpole kwa kujua mwisho wao. Haya, tunaishia hapa hapa. Tumetaja katika aya kwa hao makafiri, imma itawajia kiyama ghafla au wataadhibiwa siku ya Badri. Leo ni tarehe au Ramadhani ya 17, na siku kama ya leo katika mwaka wa pili wa Hijri, ambayo sasa tuko mwaka 1446, basi mwaka wa pili tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, palitokea vita vya Badri, Ghazwat Badri Kubra. Na tulisema jana kwa tutaieleza japo kwa ufupi vita hivyo na umuhimu wake katika Uislamu. Kwa hiyo tufahamu Waislamu wametoka Maka kwa hali gani? Wametoka Maka hali ya kuwa ni madhaifu, wametoka Maka hali ya kudhulumiwa na Qur'an. Aya ya kwanza tuliyosoma, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, kwa wamedhulumiwa na wamedhulumiwa sana, kwa sababu wamefanyiwa njama mpaka imebidi waondoke katika mji wao, mtu kwake, mtu kwao, imebidi sasa afunge safari atoke, na safari yenyewe anatoka hali ya kuwa sio kwa kujipanga, kwa dharura. Wametoka masahaba hali ya kuwa kama wanaenda kulima, ndio safari. Wengine wametoka bila ya kuchukua chochote, safari hiyo kwa miguu, wengine kwa kipando, wengine wamezuiliwa, mfano wa Suhaib Rumi, mmoja katika masahaba ambaye yeye alikuja Maka hali ya kuwa hana kitu, akafanya kazi, akafanya biashara, akapata mali. Siku anaondoka anaangamia wawili wamejaa dhahabu, akazuiliwa. Wewe unakwenda wapi? Mimi nenda zangu Madina. Sababu yeye si mtu wa Maka, hawana haki watu wa Maka kumzuia. Mimi nenda zangu Madina. Akaambia, wewe bwana, umekuja hapa maskini, huna kitu, leo unataka kuondoka na hizi mali zote, haiwezekani. Akamwambia, nyinyi mnataka hizi mali, chukueni. Akaondoka mtupu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaondoka kwa kujificha, na kisa cha kuhama kinajulikana. Sasa yote haya yametokea ambapo ilikuwa ni watu wako madhaifu. Kwa hiyo baada ya kufika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipanga sasa mji wa Madina baada ya kuwa akakubalika, baada ya kuwa akapokelewa, akapanga kuwa sasa ndo markaz, ndo kituo cha Kiislamu. Pakajengwa msikiti kwanza, msikiti wa Quba, kisha ukajengwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyumba zake pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu sasa ukaanza kupata nguvu, kwa kuwa pale hakuna mtu wa kuwakera, hakuna mtu wa kuwaudhi, utafahamu, na wanafanya mambo yao vizuri. Wako katika hali hizo, wanapata habari kuwa makafiri wamechukua kila walichoacha Waislamu huko Maka, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni mali, wamechukua zote. Kilichokuwa hakina manufaa au kilichokuwa hakiuziki wamekichoma moto, kilichokuwa kinaweza kuleta tija wamekichukua, wameenda kukifanyia biashara Sham. Na hivi sasa wako msafara uko unarudi. Kwa hiyo baada ya kutoka ruksa kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya vita vya Badri, kwa Mtume SAW akatoka yeye pamoja na masahaba kwenda kuzuia msafara. Hawakutoka kwa lengo la kupigana, utafahamu. Na ndio maana hata silaha walizokuwa nazo ni kidogo sana, maanake wengi walikuwa na bakora tu zile za kutembelea, wawili watatu ndio walikuwa na mapanga. Kwa hiyo haikuwa ni vita rasmi kwa bwana tunatoka tunaenda kupigana, hapana. Vile vile vipando, ushafahamu bana, Waislamu walikuwa na ngamia 70, wakati huko makafiri wanakuja wao wana ngamia 700. Waislamu walikuwa na farasi wawili katika vita, na zamani vita vile vipando pia vinasaidia katika vita, hasa farasi. Ushafahamu bana, siku hizi tutasema ndo yale magari ya mabomu na manini, zamani hakuna habari hizo. Ushafahamu bana, farasi Waislamu walikuwa na farasi wawili, wakati huku hao jamaa na farasi chungu nzima. Waislamu hao idadi yao ilikuwa kidogo, 312, riwaya nyingine 310, walikuwa zaidi, lakini katikati wanafiki wakarudi. Ushafahamu bana, wakabakia 300. Huko makafiri wanakuja 1000. Ukiangalia 300 na 1000, hii 1000 ni mara tatu na zaidi ya 300. Maanake 300 mara tatu 900, bado na 100 ziada. Hebu fikiria hali gani ilikuwa. Almuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu katika kwenda kuzuia ule msafara, wale ambao waliokuwa katika msafara kina Abu Sufyan wakapata habari hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kuzuia msafara, wakapita njia nyingine, wakaokoka. Lakini kabla ya kupita wakapeleka salamu Maka kwa bwana, wewe huku Muhammad na watu wake wamekaa tayari kuzuia msafara huu wa biashara, kwa hiyo njoeni mzuie, mtuhifadhi. Kwa hiyo na huku watu wa Maka akaanza sasa kujipanga kwa ajili ya vita, wao lengo lao kwenda kuwapiga sasa. Kwa hiyo wakatoka watu 1000. Sasa wako njiani katika mapumziko yao, wakaletewa habari kwa ule msafara ushawakwepa huko watu wa Madina washapita, basi rudini. Wale wakasema sisi bwana haturudi, tutasogea mpaka Badri. Badri iko karibu na Madina, tutasogea mpaka Badri, tutakaa pale siku tatu ili wasikie watu kwa yoyote ambaye anatukusudia sisi shari, basi sisi ndo tushajipanga. Kwa lugha nyepesi, mtu yoyote akitubipu, habari ndio hii, tupo tayari. Kwa hiyo wao wakafika Badri, lakini sasa huku Waislamu wakapata habari kwa bwana hawa jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashauri masahaba, wewe mnasemaje? Akaambia Rasulullah, amri iko kwako, sisi hatukuambii kama wale wa Mayahudi walipomwambia Musa, wa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun, kwa nenda wewe na Mungu wako mkapigane, sisi tunakusubiria. Hapana, sisi hatukwambii. Tunachokwambia sisi, nenda wewe na Mungu wako na sisi tuko pamoja na wewe. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia bila akasema haya, twendeni. Wakasogea mpaka katika uwanja wa Badri. Waislamu wakafika mwanzo. Kwa hiyo maji, ile kisima cha maji au sehemu ya maji kwa upande wa Waislamu. Na ni kawaida kwa zamani wakati ule, ikiwa mtu anatoka masafa ya mbali kama hivyo, kwanza akipata pahala pana maji lazima atafute maji kwanza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga jeshi lake, maji yako hapa, wao wakajipanga na huku na pakatengenezwa Hema la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwepo yeye. Kwa wale makafiri kufika tu ikabidi waje wawahi wapi? Maji. Kuja kwenye maji wakapigwa, kwa sababu ndio vita. Sione kwa mbona wameonea wanataka maji. Vita shekhe, vita ni akili, vita ni khidai. Ukiwa katika vita utaweza hayo, utashinda haraka haraka. Basi wale sasa ikawa hawana jinsi, hamna maji, hawapati maji. Na vita vya zamani utaratibu wake sio kama vita vya siku hizi, kwa mtu anakaa na mabunduki anajificha anafyetua tu, anakaa nyumbani tu kwenye kompyuta anabonyeza tu huko anaripua. Hakuna, ni watu kukutana uso kwa uso, shafahamu, na silaha zao ni mapanga, ni mikuki, shafahamu, ni mishale, basi kuna bunduki, shafahamu, hakuna chochote wala bomu hakuna. Kwa hiyo kwanza inaanza kitu kinaitwa mubaraza. Mubaraza panatoka watu kundi la huku na kundi la huku wanapigana mpaka wamalizane. Kwa hiyo hapo inahesabika pia ni ushindi wa namna moja. Kwa hiyo akatoka katika Uislamu Saidina Ali ibn Abi Talib, Saidina Hamza na mmoja katika masahaba, na huku akatoka wazee wazee katika makafiri ambao Waislamu wakawaua wote wakamalizika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa muda mrefu anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hao ni makafiri ambao wamewaleta wale mabwanyenye wenyewe kina Abu Jahli, kina Umayya, kina Walid ibn Mughira, wote wale wakubwa wakubwa wote wakajileta bwana. Kwa hiyo hapo ilikuwa siku si maskhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua na Mwenyezi Mungu akampa nusra. Baada ya mubaraza vita vikaanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama alivyoeleza akawaletea na malaika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga baada ya kusomea akaurusha, kila ambaye ameguswa na ule mchanga alikufa. Kwa hiyo Waislamu wao wako 312 au 15, huku makafiri wako wangapi? 1000. Ikaanza vita. Kwanza vita, Waislamu ile bakora alikuwa nayo akimpiga mtu inafanya kazi kama upanga. Kapigana vita vita hapo vikaumana kweli kweli hapo. Vita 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 vita, makafiri wanaanguka, makafiri wanakufa. Katika Waislamu waliokufa ambao wakawa ni mashahidi ni 14, masahaba 14, lakini katika makafiri waliokufa ni 70 na wakatekwa wengine 70, na jumla ngapi? 140 hapo. Shafahamu, na wengine wakakimbia. Kwa hiyo wakauliwa wale wakubwa wote kina Abu Jahli, Alwalid bin Mughira, Umayya na wengine wote wale wakubwa wakubwa wale ambao ndio walikuwa wanashadidia katika kuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaudhi Waislamu, basi walikufa wote. Baada ya hapo wakakusanywa yale mateka na Waislamu wakapata ushindi. Na katika tarehe ya Uislamu hakuna ushindi mkubwa zaidi ya vita vya Badr, kwa sababu ni vita ambavyo ilikuwa hakuna lengo la kupigana. La pili, hawakuenda kwa kujipanga, wameenda lengo lao wao, wamechukua hata kama silaha walizochukua kwa ajili ya kuzuia. Unajua maana ya kuzuia msafara? Maana yake msafara unakuja unazuia, simama, au ulichokuwa nacho toa basi. Kwa hiyo ni silaha za kutishia tishia tu, sio mambo ya kivita rasmi kabisa. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo hapo Waislamu wakapata ushindi mkubwa sana, hauna mfano, kwa sababu vita vilivyobakia vyote ni yamepangwa, bwana wewe, tutapigana. Waislamu wanatoka na huko wanatoka, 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 lakini hii vita hii hapa hapakuwepo na mpango huo. Kwa hiyo ndio maana tunasema nusra au ushindi waliopata Waislamu katika vita vya Badri ni ushindi mkubwa sana, na ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hapo Waislamu wakashinda, makafiri wakarudi Maka aliyakuwa wako na vilio, vilio vikatanda Maka nzima, watu kila nyumba watu wanalia, maana katika kila nyumba wameuliwa watu, kila nyumba watu wanalia. Utafahamu. Sasa ndo wakajipanga tena kwa mwaka mzima mwingine kwa ajili ya vita vya Uhud, kwa bwana wewe, tutaenda kulipiza kisasi huko, ushafahamu bwana. Lakini kwa wakati ule Waislamu wakarudi Madina hali ya kuwa na ushindi mkubwa, utafahamu bwana, na ushindi ambao Ulioleta nusra na Uislamu ukawa sasa unazidi kuenea kutokana, kwa sababu sasa unajua chochote wewe fikiria sasa hivi ukifanya jambo linaenea, watu wote wanapata habari. Leo Unguja ikitokea kitu, basi dunia nzima watu wanapata habari, kwa sababu si ya mitandao na nini. Sasa zamani pia ilikuwa watu wanapelekeana habari. Ikiwa mtu pametokea kitu katika mji alafu yeye anasafiri anakwenda pahala kwingine, basi anawahadithia bana, huko nimetoka huko kuna moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo tayari Uislamu sasa ukapata kutajika zaidi, na ukiwa unatajika zaidi, maanake watu wanajipanga zaidi, wanatokea maadui zaidi, kwa bwana, kuna kitu kipya hichi bwana, kunafanyika hichi, kuna jambo fulani hivi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi na masahaba Madina, hali ya kufurahika, hali ya kupata ushindi uliokuwa hauna mfano. Kwa hiyo hiyo ndio habari ya nini? Habari ya vita vya Badri kwa ufupi. Tumeeleza kwa ufupi kutokana na wakati, lakini kufahamu kumbukumbu ya Ramadhani ya tarehe 17, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, wadhakirhum bi ayyamillah, wakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na siku kama ya leo ni siku adhim katika tarehe ya Uislamu, ni siku inatakiwa tuikumbuke kwa kukumbuka matukio hayo, lakini vile vile tuwakumbuke hawa masahaba waliojitolea kwa wakati huo, ikiwa walikufa na waliokuwa hawakufa wakaendelea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa waambie watu wa Badri wamesamehewa madhambi yao yote. Utafahamu bwana. Kwa hiyo ni siku ambayo tunatakiwa tukumbuke, tuifahamu, tuwaelekeze watoto wetu, tufahamu sisi kwanza, alafu tuwaelekeze na watoto wetu, na wao wajue katika masiku yao ya kukumbuka, ya kusherekea, ya kukumbushana ni siku hii ya vita vya Badri. Sio tu ikifika Christmas wanajua Christmas kwa sababu hakuna skuli, au ikifika sijui kitu gani wanajua hakuna skuli. Basi na siku hizi wazijue, hata kama skuli ipo, hata kama skuli haikufungwa, wafahamu kwa siku hii ni siku adhimu kwa Waislamu na ina ushindi wa hali yake. Wallahu a'lam. Basi mtu leo akipata nafasi wakati wowote, na sisi vile vile tusome japo kul wallahu, tuwapelekee hawa masahaba ambao waliohudhuria katika vita hivi vya Badri, na sisi kuwa tunawaunga mkono, na sisi tunawaenzi na tunachukulia jitihada yao walioifanya ni kubwa. Kama hatujui sisi tungekuwa wakati wa, maana kuna wakati mwingine mtu unatamani, bora mimi ningekuwa wakati wa Mtume. Hujui ungekuwa wakati wa Mtume ndo ungekuja kuna kuwa mnafiki, ungefanya nini? Shukuru Mungu umekuja kuwa Muislamu. Hujui ungekuwa wakati wa Mtume yule Abdullah ibn Ubay bin Salul ndo ungekuwa wewe sasa. Sasa bora yale aliyokadiria Mwenyezi Mungu ndio yana kheri na wewe. Si vibaya kutamani kuwepo wakati wa Mtume ukawa pamoja na Waislamu, lakini hili ambalo kakupangia Mwenyezi Mungu basi lina kheri kubwa na wewe. Unafahamu eh? Haya, basi tusome kul wallahu kisha tena tumalize tufikie Bismillahirrahmanirrahim. Kul wallahu ahad. Alhamdulillah. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات. اللهم يا واسع المغفرة رحمة اغفر لنا ولهم وارحمنا وارحمهم ووالدينا ووالديهم واجعلنا من الذين آمنوا بما أنزلت على رسلك. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا فقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع بالقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد.